Naam, mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, karibu sana katika vipindi vyetu vya Mambo Hubadilika. Moja kwa moja tuko ndani ya station yetu ya OTUMAI TV. Kwa majina bila shaka naitwa Francis Misigo Otuke, na katika mkono wangu wa kulia niko na mwenzangu, bila shaka ataweza kujitambulisha jina moja kwa moja tunapozidi kuendelea katika vipindi vyetu.
Naam, bila shaka mimi ni wako Vincent Maiti, nikikukaribisha karibu sana tena ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika ndani ya OTUMAI TV. Kuna mambo mengi zaidi zaidi ambayo yameendelea kubadilika na tutakuchambulia leo, na endelea kutufuatilia, utafurahia na utajienjoy.
Kweli kabisa mwenzangu, vile umesema, mtazamaji wetu azidi kutufuatilia na bila shaka ataweza kuenjoy katika vipindi vyetu. Moja kwa moja tuingie katika ndani ya kipindi chetu ambacho tunakizungumzia kwamba mtoto ambaye amekuja na mama. Yes, bila shaka.
Naam, ni ukweli kabisa, mambo badilika katika tabaka mbalimbali ama katika sehemu mbalimbali. Leo tumekuandalia kipindi hiki, tunaweza kuchambulia kuhusu kuna yule mtoto anayekuja na mama na tunaweza sema baba anaishi na baba kambo.
Naam.
Lakini si hayo, lakini nataka tuanze mwenzangu Mziko, nataka tuanzie mahali mambo iliendelea kubadilika.
Naam.
Yalibadilika wapi? Leo hii vijana wanalalamika sana, wanasema ya kwamba huwezi ukampata msichana mwenye ana ama ukitaka kuoa huwezi ukampata mwanamke ambayo hajazaa.
Kweli.
Yaani leo hii mtu wa miaka 12, 13, 14 anaitwa mama. So wale tunaita mama si mama kwa miaka, lakini ni mama sababu ananyonyesha na ana mtoto.
Kweli kabisa. Kabisa.
Sasa huyo mtoto ndio tunazungumzia juu yake.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Sijui unahisi aje mambo yalibadilikia wapi? Siku hizi mambo yanaenda mbio sana. Mtoto wa miaka 13 tayari anaitwa mama, haswa msichana. Na yule ambaye wamezaa na yeye si yule ambaye atamuoa bila shaka, sababu ni mtoto mwenzake. So yule atakuja kumuoa, atamuoa na yule mtoto, na yule mtoto ndio tunazungumzia siku ya leo.
Kweli. So bila shaka huyo mtoto ambaye unayemzungumzia ama huyu tunaweza kufafanua kwamba tuseme kwamba mtoto amezaa mtoto, ama tunasema vipi?
Ya, kwa Kiswahili kingine ama kwa lugha ingine, ule mtu tunayesema ni mama, si mama, ni mtoto amezaa mtoto.
Yes. Ni mtoto.
Sijui umeshuhudia vitu visa kama hizo.
Amezaa mtoto. Sana sana, nimeshuhudia sana.
Hata kwa mitandao unapata mtoto wa miaka 12 tayari ananyonyesha, tayari anaitwa mama, ameanza malezi na bado hajakuwa kiwango cha kuitwa mama.
Naam. Kweli.
Sasa sijui unahisi ndio tumuite sasa mtoto amezaa mtoto, yaani watoto wawili, tuseme yule mtoto amezaliwa, huyu mwenye amemzaa anamshinda na miaka 12. Umeelewa sasa? Huyu mwenye amemzaa anamshinda, wakati wanaendelea kuwa wakubwa, unapata ni kama rika moja ama ni kama same, ni kama madugu ama madada, si ndio?
Yaani unamaanisha huyu aliyezaa amezaa huyu mtoto akiwa na miaka 12.
12 ama 10 hata.
Bila shaka sasa inamaanisha amemshindia huyu mtoto wake aliyemzaa miaka 12.
Miaka 12.
So kwa hivyo ni mtoto amezaa mtoto.
Amezaa mtoto. Sasa mambo yalibadilika sana, ndio sababu saa hizi tunaona tuna mama na si mama kwa umri, ni mama kwa ile njia kwamba amezaa mtoto, yaani mtoto amezaa mtoto.
Naam. Kweli. Mtoto.
Sasa kwa ufupi tunasema huyu mtoto amezaa mtoto, yule mtoto ambaye amezaliwa akitaka kuolewa, wakati ataolewa atatembea na huyo mtoto, sababu huyu mwenye amemzalisha akiwa mdogo, bila shaka hawezi akamuoa kabisa.
Hata kwamba wakati atajua kwamba amemzalisha ama amempa mimba huyu mtoto hawezi akasimama hapo. So unajua bila shaka lazima wazazi watasema kwamba huyu ni mtoto, hii walifanya mchezo ama kikalongo. Yes, ile mchezo ya watoto. Kisha mimba ikaanza kupatikana. So sasa wacha watoto waende wakasome. Sasa unaona katika hali ya kusoma huyu mtoto aliyezaa mtoto anasahaulika. Yes.
Na kizazi cha sasa kimeharibika sana, na hiyo ndio sababu tumekuja kwa mtazamaji ya kwamba tuelimishane, alafu iwapo tunaweza faulu kuelewa shida ilitokea wapi, tunaweza faulu tukaunda kizazi kilicho kizuri, sababu yule mtoto ambaye amezaliwa na mtoto, yule mtoto anapitianga shida nyingi sana, sababu akilia wanalia wote, ni watoto wanalia wote.
Kweli. Sana.
Sijui kama unanielewa ama umewahi shuhudia.
Nimeshuhudia, nimeelewa kabisa, hata nimeshuhudia.
Wanalia wote. Sasa unashindwa upembeleze mgani wewe kama ule sasa mwenye ameletewa mjukuu.
Kweli.
Unajua hata sasa leo imefanya mtu kama wewe unaweza jikuta umepata mjukuu. Unapata mtu anaitwa kukaa ama anaitwa shosho mapema, kwa sababu alizaa mtoto na huyu mtoto akazaa mtoto haraka.
Mapema mapema.
Napata mtu ako, niliona mama mmoja ako na miaka 30 na anaitwa Gogo sababu ana wajukuu tayari pale.
Kabisa kabisa.
Sasa tunaanzia pale, sijui kabla tujaendelea sana. Shida ilitokea wapi? Kitambo kabisa ungepata mtu ako na miaka 20, 25 na bado hajazaa. Hata wakati mwingine hajui mume ni nini, hajui wanaume ni nini. Enzi zetu zile za kitambo.
Kweli.
Ndio tunasema mambo yamebadilika sana.
Sana.
Ungepata hata miaka 30 ama miaka 20. Unakumbuka miaka 25 ungemsimamisha msichana wa miaka 25, ingekuwa ni aibu sana. Hata kwake lazima atachora chini, lazima hata aibu aibu, na hata si rahisi akukubalie.
Zile maaibu aibu.
Lakini siku hizi mtoto wa miaka 15, my friend, anakuangalia kwa uso, anakuambia ulikuwa unasema nini.
Okay, unajua tukirejelea mahali pale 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 kabisa.
Yes. Tatizo lipo wapi?
Tatizo unajua sasa hivi tumeingia katika vipindi vile ambavyo vinaitwa, tunasema vipindi vya hatari.
Yeah.
Maanake ukiangalia zile enzi watoto walikuwa wanakitishwa chini na wazazi, anaambiwa ukifanya hiki ukifanya hiki, hii ni mbaya. So unakuta kwamba yule mtoto anajitahidi sana na anajitunza kwa sababu anaambiwa juu ya kwamba sijui kama uliaipata kuna ile hiyo tamaduni ilikuwa inaendelea wakati ule kwamba mtoto akipatikana amevunja ubikira. Natumai unanielewa nikisema ubikira, eh?
Nakufahamu kabisa bila shaka.
Yes, mtoto amevunja ubikira, huyu mtoto angeweza kupata ndoa ama angeweza kufanya harusi.
Yeah.
Sijui kama unaweza kutambua hilo nini, ambapo ukilinganisha na sasa hivi watoto wameweza kuvunja hiyo mambo na mila na desturi.
Nali
Sasa hizi mambo yameingia kwamba mambo ya kidijitali, ambapo unakuta kwamba watoto wengi wako katika kwenye filamu kwa simu, wanatazama zile picha watu wako uchi, wanaona.
Yeah.
So yule mtoto akitoka pale mawazo yake yanasoma tofauti ukilinganisha yule mtoto wa kitambo alikuwa anakitishwa chini na nyanya ama na wale waliomzidi kiumri, wanamwambia maisha inafaa uyapange hivi, na usipoolewa kwamba maisha yako hayatakuwa sahihi.
Yeah. Vizuri.
Yes.
Yaani nakufahamu sasa, nimeanza kukupata barabara kabisa vizuri, kwa sababu kitambo ulikuwa unaambiwa kwamba mtoto msichana anatunzwa kama mayai, unaelewa, kama mayai.
Naam. Kweli kabisa.
Sasa alikuwa anaambiwa lazima ajitunze ile ubikira wake, ili unajua, unasema lile tunda tamu ni lile ambalo limeiva, umeelewa?
Kabisa. Kweli kabisa.
Tunda nzuri ni lile limeiva, lakini sasa ukichuna tunda lenye lingali bichi ni hatari hata kwako, kwa yule mwenye unayechuna.
Kweli. Kabisa.
Natumia hiyo lugha ya tunda, unaelewa.
Naelewa kabisa.
Sasa walikuwa wanafundishwa na shosho zao na watu wa kitambo ya kwamba msichana lazima ujitunze. Alafu tena wamama walitunza wasichana sana na waliwaelimisha kwamba hawa wanaume si wazuri.
Kabisa. Sana.
Kucheza na mtoto kijana lazima ujue vile unacheza na yeye. Sasa waliendelea kukua kwa sababu walijua umuhimu wa kujitunza.
Kabisa.
Vile nimesema, na tena vijana waliambiwa umuhimu wa kutoanza hii mambo mapema. So hiyo ilisaidia sana. Alafu kidogo nimekupata ya kwamba mahali shida ilitokea ni kizazi cha kidijitali.
Kabisa.
Vile tunasema siku hizi kuna marununu, kuna
Tarakilishi.
tarakishi na vitu vya kisasa vimeharibu.
Yes.
Sasa tumeona kumbe hii kizazi cha dijitali ndio mahali shida ilitokea.
Hapa hapa ndio pe mambo yameharibikia.
Mahali ilitokea hapo. Unapata mtoto wa miaka 10 anajua kila kitu.
Yes. Anatambua.
Mtoto wa miaka 3, nikirejelea nikikwambia kitambo sisi tuliambiwa mzungu mtoto analetwa na ndege.
Kabisa.
Lakini saizi mtoto wa miaka 2 atakuelezea tu vizuri ya na hii mimba ilipatikanaje na walipata na wanapokaa kule si ati wanalala tu ama nini, lakini lazima wanafahamu.
Anajua. Anajua kwamba mama ako na mimba. Yes. Kabisa. Ujauzito upo, eh? Ah ah.
Sasa tunaanzia pale kipindi chetu ya kwamba tumejua kuna mahali kulikuwa na shida na lazima tuangalie.
Kabisa. Kweli kabisa.
So tunazidi tu kuelimisha ya kwamba bado tuelezee watoto wetu umuhimu wa kujitunza, kutoanza mambo mapema.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Kuna umuhimu wa kutoanza mapema, na wakati huo kulikuwa na sheria kidogo ya kwamba vile ulimesema, ukicheza na utu wako utaishia pabaya, sababu hautapata mwanaume ambayo atakusongelea.
Pabaya kabisa. Kabisa.
Yaani kwa mfano unaambiwa hautaruhusiwa hata kwenda kwa harusi, si ndio? Kisasi chako hakitakuwa kizuri. Ulikuwa unahatarishwa hatari nyingi zile ambao unajua lazima nijichunge mpaka nifike wakati wangu. Ndio unaona wakati huo tulikuwa tunafanya maharusi takatifu.
Kabisa.
Je, siku hizi kuna harusi takatifu kweli?
Wapi? Hizo hazipo. Labda kama zipo ni moja kati ya 100.
Yeah. Yeah.
Bila shaka.
Lakini saizi umesema mtu akifika miaka 13 ameshajua kila kitu na
Amejua kila sio 13, bila shaka miaka 10. Huyu mtoto ashaanza kujua kila kitu.
miaka 10
Yes. Hakuna kitu hajui.
tayari.
Manake hata pale shuleni ana mambo ni mengi, anapitia, wanajumuika na wanafunzi wengine. Alafu unajua baada ya hapo kuna vipindi pia vile vya sinema katika shuleni. Manake kuna filamu wataonyeshwa bado pia pale shuleni, mafunzo wataonyeshwa pale. Wakitoka pale wako na rununu. Lazima bila shaka wataweza kuzitumia. Alafu kutokea hapo tarakilishi. Tarakilishi unajua ni inaweka mambo yote peupe.
Baada ya hiyo wanasema tufanye sasa practical sasa.
Yes. Kabisa.
Tumeiona kwa simu, kwenye kioo, sasa tuifanye.
Sasa ni practical.
Sasa baadaye huyu mtoto anatokea.
Sasa huyu mtoto anatokea na hilo tendo linatokea hapo.
Yeah. Yeah.
Yes.
Sasa tuanzie hapo.
Naam.
Sasa tumejua mahali shida ilitokea na sasa tunaweza anza kudili na huyu mtoto ambayo tunataka tuzungumzie kwake. Sasa huyu mtoto amezaliwa. Haijalishi amezaliwa kwa mtoto wa miaka ngapi, lakini amezaliwa akiwa nyumbani kwao.
Nyumbani.
Unajua kitambo hakuna watoto wengi hawakuzaliwa wakiwa kwao, na ilikuwa ni hatia, lakini leo unapata mtu, hata wewe mzazi, kuna wasichana wawili, lakini wote wako na watoto wako pale tu, ni wajukuu. Na unajua wajukuu ya watoto wasichana ndani ya nyumba kidogo haileti ya inaleta ile aibu.
Kuna ile aibu. Hiyo ni aibu fulani ambayo kweli.
Hata anapokuja huyo mtoto anapokuja anakuita kuka kuka, kuna ile hali unavyo ndio utaitikia tu, lakini unaona kuna mambo, kuna mahali kumeharibika.
Hebu nikuulize swali moja.
Yes.
Bila shaka wewe mtoto wako umelea mtoto wako kwa maadili mzuri, alafu pia yule rafiki yako ama kwa mfano mimi tuko na watoto, hawa watoto ni wawili eh? Bila shaka hawa watoto tumewalea kwa njia moja, alafu ikatokea kwamba siku moja huyu mtoto wangu akazaa mtoto, alafu wewe mtoto wako akabahatika akafuata maadili yako vizuri, akafaulu, alafu akaweza kufanya ukaweza hiyo harusi ikaweza kupatikana pale, ikaweza kufanyika nini, akakuja akaomba vyema.
Kafaulu. Kuja akaombwa vyema vizuri.
Alafu sasa mimi huyu mtoto wangu na mtoto wako walikuwa pamoja, lakini hapa mbele mambo yamefika yameharibika, lakini wako amefaulu.
Imeharibika.
Wewe unahisi mimi nitahisi vipi ndani ya moyo wangu?
Aibu na ile kusoroneka na ile kuna mambo fulani ambayo kama binadamu unajua kuna mahali kumeharibika na haiwezi kuwa vyema sana.
Kabisa. Kabisa. Itauma zaidi.
Kwa hivyo sasa tunasema kwamba ni aibu kuitwa kukaa kwa wakati ambapo usio stahili ama usiofaa.
Usio stahili kabisa.
Ama hata kwa mama yule mke wako anaitwa shosho. Imagine mke wako tuseme ana miaka 28, si ndio?
Anaitwa shosho.
Ama 30, anaitwa nyanya.
Anaitwa nyanya. Hii makosa.
Sasa wageni wanakuja wanasema, anasema huyu ndio mjukuu wangu. Sasa wakiangalia mtoto mwenye amemzaa ni wa miaka 12 na huyo ana ni aibu. Sasa karibu si ndio wanapitania.
Karibu umri moja.
Sasa wote bila shaka wote wanakuita baba.
Naam.
Unajua hata huyu mwenye amezaliwa baada ya kuita kukaa atakuita.
Kweli.
Hata wewe utafika mahali umwambie wewe, pana itanga mimi kukaa.
Mimi. Unajua sasa hapo kwa sababu unajua pale unajaribu kuficha kale kaibu eh.
Sio kuficha sababu mazingira yenye iko hapo hata ile kuficha.
Ndio hiyo.
Unasema sasa wewe unaambia huyu mtoto, ambia huyu mimi ni baba, ambapo ni aibu.
Sasa unajaribu Ni aibu kubwa.
Na hivyo kweli kizazi chetu kinaelekea mahali pabaya sana.
Kweli kabisa.
Tusipojirekebisha na kuangalia mahali tatizo lipo, tutafika tabani.
Kweli.
Sasa tuone safari ya huyu mama, yani tumuite mama sasa.
Kweli.
Huyu mtoto ambaye amezaa mtoto. Safari yake sasa ya maisha imeanza. Imeanzia wapi? Amekuja kwa neema za Mungu. Amekuja kuombwa. Kwa sababu tumesema siku hizi mambo inafunikwa tu nyuma ya hema. Tunafanyisha maharusi, baadaye unasikia ule msichana aliyeombwa, aliyefanyisha harusi ako na mtoto mmoja hata wawili.
Kabisa.
Bila shaka hata wanapatikana hata wana wawili. Sasa tuseme huyo mtoto ni mmoja ama wawili. Sasa safari ya maisha imekuja, wewe umeenda umemwomba ama ameombwa. Alafu kisha baadaye wamekuja hata wamefunganishwa ndo, alafu wameanza kuishi. Wanapoanza kuishi, yule mtoto ambaye amekuja na yeye, huyo mtoto ni wako, ni wako ama si wako?
Kwa sababu huyo mtoto unajua pia nayo inategemea. Wakati ile wakati wa uchumba, kuchumbiana na huyu msichana, alinieleza ama hakunieleza?
Tuseme alikueleza.
Okay, kama alinieleza na mimi nikakubali awe mchumba wangu, bas bila shaka huyo mtoto atakuwa mtoto wangu. Yes. Huyo ndamkubali manake mambo yote yaliwekwa bayana. Lakini kosa ni kwamba mimi tumechumbiana, tumefika katika viwango vya zile viwango vya mwisho vya maybe labda kufanya harusi. Alafu hiyo siri ikuje itibuke baadaye.
Hapo ndo kuna shida.
Hapo hiyo ni makosa.
Sasa hapo hapo tu nimekufahamu vizuri sana.
Naam.
Amekuelezea.
Kweli.
Na unajua katika hali ya uchumba kuna vitu vingine vinafichwa. Anaweza kukuelezea alafu akwambie ya huu mtoto nilimpata katika wakati nikiwa mtoto ama katika hali ya utoto, na hata baba yake alikuwa tu katika hiyo pita pita na akaenda. Sasa mumeanza safari ya maisha, umemkubali ya kwamba ni mtoto wako, mnaishi. Alafu baada ya muda baba yake atokee.
Naam, naam.
Atokee aseme mimi sina shida, sina shaka, maisha yenu sina shughuli nayo.
Naam.
Lakini nilikuwa nataka tu nisalamie mtoto kidogo, nijue mtoto wangu anaendeleaje. Nataka tuone vile ninaweza saidianga, lakini mimi sina shida na maisha yenu. Auoni sasa doa limeingia ndani ya maziwa ama doa limeingia katika hali ya safari ya ndoa, ama unahisi aje hapo sasa? Tuanzie hapo tu. Wewe mtazamo, umesema umekubali ni wako na huyu alikueleza kweli huyu hayuko, lakini kabla atokee na huyu akwambie ndio hakukuwepo wakati tulikuwa tunachumbiana, hakuwepo, lakini bahati mbaya ametokea, tufanyaje?
Okay. Bila shaka kama amejitokeza.
Yes.
Kwa sababu pia nayo wanasema unajua kwetu sisi tunasema eng'ombe yabanyene marogobe kosia. Yaani inamaanisha ng'ombe ya wenyewe ile kukamuliwa inakatika jioni. Wakati umejitayarisha unataka kukamua ndio unakuta kwamba Imeisha.
imeisha.
Sasa huyu mtoto babake amepatikana dakika wakati tunaendelea kwenye safari. Siwezi kataa bila shaka. Yes.
Atakuwa anakuja.
Yes. Sio kuja. Mimi huyu mwanaume mimi tutaketi naye chini. Taita wazee. Yes. Amekubali huyu mtoto ni wake. Bila shaka. Mimi namkabidhi mtoto wake. Yes. Kama ni kuenda basi waende na mtoto wake. Lakini sio kwamba yeye yupo na mimi nizidi kukaa na mtoto wake. Kwa nini nikatalie mtoto wake? Yeye achukue mtoto wake, basi aende akapambana na majukumu. Manake kitu kizuri ni kama pengine labda vile huyu mwanamke aliniambia kwamba hayupo baba huyu mtoto. Ni sawa.
Ametokea.
Sasa hiyo ni sawa kama hayupo kabisa ni sawa. Lakini ametokea na ni kweli imethibitishwa kwamba ni babake. Basi achukue mzigo wake. Apate kulea.
Bila shaka ni kisungumkuti pale, lakini lazima kitafsiriwa vizuri.
Ni kisungumkuti ndio, lakini sasa inabidi kwa sababu nimekwambia Wazee pale.
Wazee, lakini kama binadamu lazima utashtuka.
Naam. Kweli.
Utashtuka na kidogo utayumba kama binadamu ama kama mwanaume, si ndio?
Kweli.
Lakini yale ambayo yatapitishwa ama kulingana na maoni yako nimekupata, lakini hiyo wache tuiwache kando kwanza. Sasa tuache hiyo, tukuje kwamba ndio huyo mtoto baba hajatokelezea na mmeishi tu na yeye, mlimpata akiwa na miaka miwili mitatu na mmeishi na yeye imefika miaka 10.
Na babake hajatokelezea.
Hajatokelezea, ni mtoto wako kabisa vile umekubaliana ya kwamba Nimekubali.
Kweli kabisa, ni mtoto wangu. Bas, sina shida.
Sasa huyu mtoto ana haki ya kupata urithi pale. Sasa tuende katika hiyo hatua sasa. Tuseme huyu mtoto mmeishi na yeye, hata huyu mtoto mwenyewe anafahamu hapa ndio nyumbani. Hata mama alimwambia, si unajua mlikutana kama mtoto bado hana ufahamu yule. Alikiwa miaka 2, unajua huyo mtu hana ajijui vizuri. Sasa anapoendelea kukua anajua hapa ndio kwetu na huyu ndio baba yangu na mimi niko vizuri. Sasa amefika kiwango chenye inatakana apate urithi na apate kuhudumiwa kama mtoto wa hiyo familia.
Kweli.
Ana haki ya kusawazisha na wale wengine wako.
Ni kweli bila shaka, kwa sababu nilishamkubali kuanzia kitengo cha kwanza hadi hichi kitengo cha pili sasa. Huyu mtoto mimi nimemkubali na nimekubali vile nimekubali tu na nikakubali pia mamake. So huyu mtoto ni wangu. Yes. Kwa sababu mamake alinieleza kwamba baba yake hayupo. Na sasa kwa sasa hivi mimi ndiye babake. Na tukakubaliana kwamba unajua huwa tunasema hivi, ukikubali ng'ombe, kubali pia ndama. Yes.
Ama kamba. Kwetu tunasema ukinunua ng'ombe unanunua na kamba yake.
Unanunua na kamba yake.
Ama na njao pia. vile umesema.
Lakini sasa siku yetu Ukinunua ng'ombe, kamba hiyo inarudi na mwenye ng'ombe.
Unakubali. Na kwetu kamba unapewa pamoja, unakubali na kamba ama njao tuzungumzie, tuseme njao.
Yes. Basi sasa hapa mimi nasema njau.
Mm, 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 mm,
Umekubali ng'ombe, umekubali pia na ndama. Hiyo njau sasa. Sasa itokee vipi wewe wakati umezaa watu wengine umejaliwa, eh?
mm, mm,
Alafu sasa ifike wakati wa mgao, wewe ukuje utenge huyo mtoto.
mm, mm,
Huoni hiyo ni makosa? Hiyo ni makosa kwa sababu gani? Huyu mtoto ulimkubali.
mm,
Ulikubali mama na ukakubali pia na huyu mtoto.
mm,
Si tu kuona huyu mtoto, ulimuona. Na wakati ulikubali mama ukasema pia majukumu ya huyu mtoto yote ni yangu.
mm, mm,
Nimekubali kujitwika na nimesema ya kwamba huyu mtoto chochote kile, kama ntagawa huyu, ntagawa pia huyu.
mm, mm, mm.
Ndio.
Sasa nakubaliana na wewe vizuri, lakini sasa turudi kwa mila na desturi.
Mhm. Naam.
Mila zetu ama tuseme mila za kwenu sasa zinamchukwache yule mtoto?
Mhm.
Tuseme sasa wazee na wazazi wako, wewe umemkubali ndio, lakini sasa imefika mahali mtaka mgawe urithi, na kumbuka urithi ambao mnagawa tuseme ni ya kuka yako, ni ule urithi ulimerithi kwa baba yako na baba yako alirithi kwa baba yake.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa mila na desturi zinamchukuache huyu mtoto?
Okay, kuna zile zingine zinaweza zikamfungia nje kidogo na kuna zile zingine zitamruhusu, zitamkubali.
Mm. Eh, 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 mm, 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 mm,
Lakini sasa unajua mimi mwenyewe kwa sababu nilishamkubali, lazima nitamdefend. Unaona? Lazima mambo mengi sana nitaweza nikamdefend kwa sababu mimi nilikubali.
mm.
Yes.
Sasa utakabiliana na mila na kukinga mila, sababu na unajua ile urithi tunayozungumzia, na hatuzungumzii tu urithi peke yake, kuna ile mila ambazo anahitaji kufanyiwa huyu mtoto kama mtoto wako.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Unanipata, si ndio?
Nakupata, nakupata.
Tuseme imefika wakati kama ni kijana anafaa aende chondoni, na kwenda chondoni, kila kabila ama kila nini ziko na desturi zao na, laini yao.
Mhm. Mhm. Desturi zao. Mhm.
Sasa inatakana umweke sawasawa na hao wengine. Haya, na mambo mengine mengi ambayo yapo ambayo inatakana afanyiwe kama moja wa hiyo.
Kweli. Mhm.
Sasa mila, tukienda kwa mila tuseme kwa mfano zinapinga, utakabilianaje?
Mhm.
Utakabiliana vipi na hizo mila?
Okay, huyu mtoto kitu cha kwanza nimemlea akiwa mdogo.
Mm, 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 mm,
So inamaanisha tamaduni zangu zote amezishika. Yes. Kwa sababu
mm, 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 mm,
nimemuoa na mamake akiwa bado mchanga, ajui babake, ajijui mpaka ilhali amefika wakati amenitambua mimi.
mm, mm, mm,
Mimi ndiyo mzazi wake. So huyu mtoto amekuwa katika tamaduni zangu.
mhm, mm,
So bila shaka huyu mtoto atashika tu, itabidi sasa aendane na mila zangu.
mm.
Ndio.
Sasa wazazi wako na wazee wanafahamu vizuri hii si damu yao.
Naam. Mhm. Yes.
Hata mama yako, mama mzazi ama baba mzazi wanafahamu vizuri ya kwamba huyu sio damu yako. Sasa itakuwaje uunganishe na upitishe na hii zingine? Nataka tu kwa faida ya mtazamaji, si ndio anayetutazama aelewe, si unajua tunaelimishana sasa, aelewe anaweza fanya namna gani, alafu tutamalizia na madhara yake ni gani,
Naam. Kabisa. Mhm. Mhm.
kupinga hizo mila na kukubali hizo mila, madhara yake iko upande gani na ushindi wake iko upande gani.
Mhm.
Lakini sasa tumalizie hapo mahali penyewe. Nataka unihakikishie utafanya nini ili huyu mtoto asitatizike, sababu bila shaka kulingana na mila na desturi, iwapo unaweza ondoka, iwapo wewe ndio utamdefend, si ndio utamtetea, lakini iwapo unaweza ondoka ulimwenguni, huyu mtoto atapata shida sana kukaa katika hiyo katika jamii yenu.
Mhm.
Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, wewe ukiwa utamdefense, wale watoto wako wenye umewazaa wale wahalali wale wataambiwa na kukaa yao ama na hiyo jamii yenu ya kwamba huyu si damu yenu, na lazima watamfuruga.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa sijui wewe utakuwa na nguvu gani hizi zenye utazuia mpaka ndio wewe utasimama kama baba yake, lakini ndugu zake hawatakubali, na tena ndugu zako wewe hawatakubali, na watatumia hao wengine kumsumbua.
Mhm. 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 Mhm.
Mm-hmm.
Bila shaka huyu mtoto nadhani kwamba nimeweza kuzungumzia vizuri, nikasema kwamba huyu mtoto kitu cha kwanza wakati nimemlea nimemlea katika vigezo vile.
Mm, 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 mm,
Alafu kitu cha pili,
mm,
kama ni wakati wa kupashwa tohara, Bila shaka lazima nitawaita wazee, alafu wazee waweze kuzungumza, waweze kung'amua kiundani zaidi, alafu waweze kuweka bayana, aidha labda kama kuna kile kitu ambacho watataka watimize mila yao ili kumruhusu mtoto awe rasmi mtoto wa nyumba, ni sawasawa.
mm, Okay.
Yes, hata kama labda pengine wengine wataitisha kondoo ama mbuzi, niko tayari kwa sababu huyu mtoto tayari nilishamkubali na nikamkubali vile nilimkubali mama yake.
Uko tayari kwa hizo gharama zote? Na good.
Yes.
Kwa hivyo nimekupata na umenithibitishia ukweli ni kwamba huyu ni mtoto wa boma na utafanya kile chochote kile ambacho baba anafaa kufanya na kukubaliana na jamii na kukubaliana na watoto wako au wengine waelewe mko kitu kimoja.
Naam. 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 Kweli. Wote kabisa.
Sasa tuingie kwa upande wa madhara na upande wa ulio uzuri. Unajua kuna upande wa madhara ama kuna hatari zake na kuna uzuri wake.
Kweli.
Sasa tuanze huyu mtoto, tuseme kwa ukweli ni kwamba huyu mtoto si damu yenu, na huwa wanasema anaweza kufuatwa na damu ya huko kwao, aidha ikuwe ni nzuri ama ikuwe ni mbaya.
Ama mbaya.
Sasa wewe ukiangalia katika utafiti wako na mtazamo wako, kuna challenge gani ya huyo mtoto ambaye inaweza kumfanya akuwe hapo na akuwe aingiana na damu ya kwenu?
Hiyo challenge.
Ama kama kunaweza kuwa na shida.
Ndio bila shaka nimeweza kukuambia kwamba huyu mtoto nitaweza kufanya kila juhudi, kwa sababu unajua mimi ndiye baba. Yes, nitaweza kufanya kila juhudi na iwapo atatokea kwamba akue ama akue tofauti na wengine.
Tofauti. Kitabia ile ya ndani, wache ile yenye umemfundisha.
Naam.
Ile saa ingine amerithi, umaisikia mtu anasema huyu amerithi tabia ya kwao.
Kweli.
Saa zingine kwao walikuwa ni watu wabaya ama tuseme walikuwa watu wazuri. Yeah.
Bila shaka kama iwapo atageuka aje akiuke maadili ya yale mimi niliyomlea nayo, aamue kudhihirisha mambo ya kwao ama hiyo damu ya kwao iweze kumfuata vile umeweza kuzungumzia.
Dhihirisha
Huyu mtoto bila shaka nitakuwa nimemlea, sio? Nitakuwa nimemlea mpaka amefika ile viwango vya yeye kuitwa mtu mzima wa kujiamulia.
Kujiamulia.
So bila shaka mimi nitamwachilia.
Okay.
Yes.
Sasa hapo sasa wakati umemwachilia, kwa mfano Kenya wanasema akifika miaka 18 ni mtu ana uwezo wa kufanya uamuzi wake.
Naam. Huyo ni mtu mzima huyo kabisa.
Sasa wakati unamwachilia, utamkalisha chini na kumweleza ukweli ama bado utaficha ukweli?
Naam. Kwa sababu tayari ashakuwa mtu mzima, nitamweleza. Nitamwambia mimi ni baba ukulea. Na iwapo umekubali kwamba mimi sitakuwa baba wako wa ule ambayo ni kamili baba wa damu, bila shaka basi na umekataana na mimi, mimi siwezi kukupinga.
Na umekatana na mimi, mimi na nao ndani.
Wewe umeamua maamuzi yako, manake mimi changu tu kilikuwa ni kwamba nikulee wewe kutoka kwa utoto hadi uweze kujijua na uweze kutoka mikono yangu uingie kwa mikono ya serikali.
Yeah. Yeah.
Manake sasa kutoka kwa mikono yangu ni ile kushika ni inaitwa nini? Kitambulisho. Yes. Na maanake mtu akifika miaka 18 huyu ni mtoto wa serikali,
Yani wanasema ni wa ulimwengu huyu.
ni wa ulimwengu huyo sasa. Sasa mimi nitamwachilia
Sababu ndio wanasema asipofunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu.
afunzwe na ulimwengu. Ndio.
Utanao ndani na kumwambia mimi nimefika pale.
Yes. Nimefika hapo, nguvu zangu nimeweza kukujalia, nimekufikisha mahali nimekufikisha.
Yeah.
So iwapo umeona nguvu zako zimeongezeka, basi mlango uko wazi, unaweza jitoa na utembee ulimwenguni na ujifunze mengi.
Na utembee ulimwenguni na ujifunze mengi ulimwenguni.
Lakini tena bila shaka ukijisikia kurejea, mlango tena pia vile vile uko wazi, maanake wewe ni mtoto wangu. Yes.
Ya, nimeona una ufahamu mzuri kabisa na hiyo ni elimu nzuri kwa kizazi ya saizi, sababu tumesema saizi watoto wengi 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 ni wale waliokuja na mama.
Naam. Na mama.
Sasa wewe umefafanua vizuri sana na nimekupata na jua ya kwamba mtazamaji amekupata vizuri sana.
Naam. Kweli kabisa.
Yaani umedhihirisha kwamba utasimama na huyu mtoto kama vile mzazi anavyosimama na mtoto wake, na umeonyesha kwamba hautatenga.
Naam. Kabisa.
Hautatenga, na hata hao wadogo wakijaribu kuleta utengano utadili nao.
Kabisa. Ndio kwa sababu niko pale kama kichwa cha jamii.
Utadili nao mpaka utadili nao na kuonesha mpaka watambue kwamba huyu ni mtoto.
Ndio.
Hata kama wamesikilia mambo kule nje ya kwamba huyu si mtoto wenu, utawaambia hiyo ni ya huko na yangu ni hii hapa.
Kweli. Hiyo ni ya huko. Ya nyumba hapa ni ya nyumba hapa.
Kwa hivyo Nafikiri tunaelekea kumaliza. Mtazamaji, we una yako pia na una maoni yako, unapotufuatilia unaweza tuelimisha pia hata wewe katika upande mwingine.
Naam. Naam.
Sasa nataka tu tumalizie tu mahali tunauliza. Unaona vile umeongea ndio vile wanaume hufanya kabisa.
Naam.
Wanaume wana uwezo wa kusimama na mtoto akambo na akaishi vizuri, lakini upande ya wadada ni nadra sana kupata mama alee mtoto akambo vizuri.
Kweli. Kweli kabisa.
Kuna unahisi ni nini inatokea? Kwa nini wasikue kama wanaume vile umeongea tu hivyo? Mbona wasikue kama sisi wanaume? Tunaweza tukalea mtoto wa mwanaume mwenzetu na akakaa hapa, hata urithi tu umesema unamsomesha, utampa urithi yote na akakuwa ni wako. Lakini yule ambaye mama alikupata na yeye, kwa mia ni mama mmoja ama wawili wanaweza lea mpaka hata ukiingia kwa hiyo boma usitambue wake, kuna yule hata kama uliambiwa nje ya kwamba kuna watoto wa huyo mama na kuna wengine alipata pale, usitambue.
Kweli.
Lakini wengi ukiingia tu kwa familia, hata usipoambiwa na mtu utajua tu huyu si wake wa kuzaa, huyu alipata.
Huyu si wake huyu. Kwa sababu ile yale mapito atakuwa anampitishia.
Yale mapito, yale mapito. Na unajua mzee hata atetee namna gani ataenda kazini na mama ndio unasikia wanasema mtoto uongee lugha ya mama, sababu mama ndo anakaa pale.
Naam. Kweli.
So mama kambo wengi mpaka wamefika kiwango wanaua. Sijui umeshuhudia hizo ama umesikia hatari kama hizo?
Nimeshuhudia sana, hata taarifa pia vile vile nimezipata.
Anamtesa, anafanya nini? Ni ngumu sana mama kulea mtoto wa mwanamke mwenzake, lakini sisi wanaume tunaweza lea mtoto wa mwanaume mwenzako na akahisi ya kwamba ni mtoto wako kabisa. Unahisi namna gani kama katika ufahamu wako, ni mbona wasikue kama wanaume?
Unajua, ni kurejesha hapo tena awali. Mwanaume ni mwanaume. Na mwanaume atabaki kupewa roho yake ya wanaume. Na mwanamke atabaki kupewa roho yake ya uke. Kwa sababu gani? Mwanaume ni kiongozi. Na mwanaume anaweza kapanga mipango isiyowezekana hadi ikawezekana.
Kweli.
Lakini mwanamke ana ile roho ya kusema nini? Wacha nivumilie. Aya, kuna kile kingine mwanamke anasema, siwezi nikalea mtoto ya mwenzangu ilhali mwenzangu yuko hai na wangu wapo. So unaona kuna ile uwivu inaingia ndani, ile roho mbaya. Na hiyo roho mbaya ikiingia ndani ya kutaka kusema kwamba huyu mtoto siwezi nikamlea, maanake nikimlea atakuja nyang'anya watoto wangu nini? Urithi. Sababu unajua, unaona hiyo urithi ndio unakuta kwamba huyu mwanamke anapiga hesabu ya mbele kwamba unajua mwanamke huwa haamini kwamba yeye anaweza akaiaga mapema.
Wanajua mwanaume ndio huwa anaaga mapema.
Yes. Wanajua kwamba mwanaume ndiye huaga mapema. Na akiaga mapema huyu mtoto atamnyang'anya urithi.
Ama atamfukuza kwa hilo boma.
Ama atamfukuza kwa hiyo boma. So anataka apambane na huyu mtoto mpaka make sure kwamba amemaliza huyo mtoto.
Amemaliza yeye. Yeah.
Yes.
Oh, nimekupata vyema kabisa.
Naam.
Sasa umesema kwamba mwanaume ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Yaani ameumbwa yeye ni mtawala.
Kabisa.
Sasa haijalishi anatawala kufika wapi, lakini mahali popote, mahali haiwezekani mwanaume itawezekana.
Popote. Kabisa na kabisa.
Sasa tukikuja kwa mwanamke, mwanamke yeye huwaza kinyume.
Huwaza kinyume mbali sana.
Mara mingi huwaza kinyume.
Naam.
Yeye huwaza ya kwamba huyu mtoto akifaulu atamaliza wake.
Atamaliza wake.
Lakini mwanaume anajua. Unajua, umenikumbusha nilikaa na babu sana.
Naam.
Babu aliniibia siri, na hiyo nataka ikuwe kwa mafunzo kwa mtazamaji.
Naam.
Walisema kuna watoto kwa familia wanaleta baraka.
Kabisa.
Naona mtoto mwenye ametembea na mama, huyo mtoto unafaa kumchunga sana.
Kweli.
Huyo mtoto ana mambo mawili, ana baraka na ana laana.
Kabisa.
Umenipata? Kitu ya kwanza ni first born kwa huyo mama. Ni kifungua mimba ya huyo mama.
Kifungua mimba Naam.
Sasa akikuja na mama na umkaribishe vizuri na umlee vizuri na aishi maisha mazuri, atafungulia wale wengine baraka.
Baraka. Naam.
Umenipata?
Kabisa.
Na ukimsumbua umtese, atalani hao wengine, sababu hata atatoka kwa hiyo boma.
Hata ile machozi.
Ataenda aishi kwa wajomba ama kwingine, na atalani hao wako.
Yes.
Umeelewa?
Kabisa.
Aya, hiyo ni ya kwanza. Ya pili akaniambia vile vile mama, wamama wanafaa kuelewa hii. Mama akiwa amekuja na mtoto, amepata mtoto kwa hiyo boma.
Naam.
Huyo mtoto mwenye amepata kwa boma anaweza saidia, anaweza fanya hao wenye wake wabarikiwe ama walani.
Walaniwe.
Au ule mtoto ana nguvu. Babu aliniambia huyo mtoto huyo mwenye mama yake hayuko pale, ako na nguvu.
Kweli kabisa. Ako na nguvu zaidi. Naam.
Kama vile vile nimesema huyu mwenye baba yake hayuko hapa ako na nguvu. Akisema tu ai mimi Ninaishi vizuri na mimi naridhika, hapa ni kwetu. Hao watoto wengine wamebarikiwa.
Kabisa.
Sasa tumepata ufahamu ya kwamba wanawake wengi hawaangalii upande wa uzuri, wanaangalia upande wa ubaya.
Wa ubaya.
Ya au wanajua mume atakufa na hii mali itanibakia na huyu kijana anaweza nisumbua.
Kweli kabisa.
Lakini hawawazi ya kwamba huyu kijana nikimtunza vizuri akifaulu atanichunga.
Atanichunga ama atanilea vizuri.
Atanilea vizuri.
Ndio. Sasa hii mawazo haiko.
Hata huyu bwana asipokuwepo bado atanitunza.
Naam. Atanitunza.
Unajua sisi wanaume tunakuwa na hiyo elimu yenye nimekwambia mababu. Tunasema yule mtoto mwenye mama amekuja naye ukimtunza atakutunza wewe.
Kweli.
Alafu kuna siri nyingine tena tuliambiwa kama wanaume, ule mtoto mwenye amekuja na mama, sio kama ni kijana, usipomtunza vizuri ama usipomkaribisha vizuri, si umemwona mama, siku ile atakuwa mkubwa. Unajua watoto kama hao wanafanikiwanga sana, wenye wanapitia mateso na shida huwa wanafanikiwa, na wakati atafanikiwa atakunyang'anya bibi.
Sana. Sana sana. Kabisa. Na ni ukweli.
Atachukua tu mama yake na aenda amnunulie shamba mahali, na wewe umezeeka, umeisha nguvu, utajikuta umekufa bila
Atakunyang'anya. Atachukua mama yake anaenda mnunulie shamba na mweke hapo. Wewe bila shaka sasa ataninyang'anya bibi katika miaka yangu ya uzee.
ya uzee yenye uwezi wao mwingine.
Sasa makosa hiyo sana.
Sasa lazima uchunge huyu kijana.
Ni hatari.
Siri, umeona ni siri.
Ni hatari. Hiyo ni siri by the way, hiyo ni siri.
Wazee walikuwa na jambo la muhimu pale, na hivyo hata wanawake wanafaa kuelewa hilo.
Hiyo ni siri kabisa.
Huyu mtoto mwenye umepata na baba, so tuseme sasa upande wa mama akuwe ni msichana, wakati utakuwa unamtesa huyu mtoto na akuja afanikiwe, atakunyang'anya bwana.
Na ni ukweli. Ni ukweli kabisa.
Atakunyang'anya. Unajua atakunyang'anya namna gani?
Manake hata yes.
Atakuja achukue baba yake na ampeleke amtunze, na wewe utabaki hapo.
Ehe.
Unajua tayari amelani wako, na wewe unaisha katika hali ya uchochele,
Utaba. Na hata pia utapata ile usaidizi.
hautapata usaidizi.
Kwa sababu nguvu zako zitakuwa zimeisha na utakuwa unaitisha usaidizi.
Sasa
Na huyu mtoto akikumbuka jinsi ulivyokuwa ukimhudumia vibaya, hata yeye pia anaweza kukumbuka.
Ya.
Yes.
Alafu siri ingine pia, wewe mwanaume ukimchukua mwanamke na mtoto, ukitaka huyu mwanamke akupende, penda mtoto, hata usishughulike na yeye.
Naam. Penda mtoto. Kweli. Hiyo ndio kitu ya kwanza hiyo. Hiyo penda mtoto kwanza.
Usishughulike na yeye, na hiyo ni siri ya penda yeye. Alafu na wewe mwanamke, ukitaka huyu mwanamume akupende, penda huyu mtoto mwenye umempata naye, au vipi?
Tangulia hiyo kwanza. Penda mtoto wake. Kweli kabisa. Kabisa.
So nafikiri kwa hayo machache.
Lakini ngoja kwanza, kabla hayo machache. Umesema kwamba huyu mwanamke ampende huyu mwanamume kwa sababu ya atangulie kumpenda huyu mtoto.
Apende mtoto, apende mtoto, sababu akipenda mtoto
Ampenda mama.
amependa baba. Kwa mfano, unajua, okay, mimi ni mtu ambayo nimesoma katika vyuo vya kibibilia. Mimi nimesomea theological na nilijifunza training mingi sana kama uongozi wa kanisa sana sana, si ndio? Uongozi wa kanisa inasema ukitaka washiriki wakuje kanisani, enda shika mtoto.
Kweli. Sasa nikuulize hivi.
Na nafanya tu hiyo utafiti, enda kwa nyumba ya mtu, alafu watoto wakuje tu.
Tangulia
Alafu hata uchukue tu switi upee mtoto na watoto waanze kaa hapa, mwingine akae hapa.
switi tu peremende.
Utaona umeshinda roho, umeshika roho ya wazazi.
Roho ya wazazi kabisa.
Hata kesho kama sisi wenye tuko kanisani, ukiambia mtoto kesho kuja na wazazi, kuja na mzazi, na waambie mzazi mkuje mkwenge washiriki hapa, watafuata, sababu roho ya mzazi yoyote, mzazi yoyote yule ni mtoto.
Watakuja. Sasa nikuulize hivi. Umesema ukitaka kushika roho ya mama, penda mtoto.
Yeah.
Okay. Umependa mtoto, mama akakuja akakupenda. Ukaoa yeye. Umeishi vizuri. Si umependa yeye vizuri. Alafu sasa huyu mtoto si umemkubali kama mtoto wako. Alafu sasa ije tena itokee. Huyu mama. Si umezaa naye watoto. Alafu sasa aje alete mtoto wake tena nyumba. Sasa katika hiyo ndoa hiyo, katika hiyo hali, alafu aende tena azae mtoto mwingine nje. Utamfanya vipi?
Sasa hapo tayari ni dhambi imetokea. Tayari hiyo hatuwezi pita kando kando.
Yaani umempenda na mtoto wake umemuoa akiwa na mtoto.
Yeah.
Mmejaliwa, wewe umekubali mtoto wake. Wewe umeongeza watoto wako ndani. Alafu ikaje ikatokea akazaa mwingine nje kwa makosa.
Sasa ndio nasema kufanya makosa sio kosa, lakini kurudia kosa ni kosa.
Naam. Lakini kurudia sio kosa. Ehe.
Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Sio kosa. Kurudia.
Umepata hiyo Kiswahili?
Naam.
Na mwingine akasema kuanguka Sio kutereza.
Kuteleza sio kuanguka.
Kuteleza sio kuanguka, lakini kuanguka ni kuteleza.
Kuteleza.
Sasa hii yenye unazungumzia hiyo iko kinyume kabisa, sababu hiyo ni makosa.
Naam.
We umeoa mke na mtoto, akakwambia ilikuwa katika hali ya kuteleza, ilikuwa katika hali yenye ya nini, wewe ukamwambia no, mimi nimekupenda vile ulivyo na pia nitapenda huyo mtoto wako, na mimi ninahisi ya kwamba ulitereza tu au kufanya makosa.
Kweli.
Alafu afike ndani ya nyumba afanye makosa. Sasa hiyo unajua tayari ni doa limeanguka, na bila shaka huyo mwanamke sasa si kwa njia nyingine si mwanamke wako.
Kweli.
Ni hivyo hivyo tu kwa upande mwingine hata kwa wanaume, si ndio? Hata wewe mwanaume ukipatwa na mwanamke akikupata na watoto, unamwambia oh, nilikuwa na mama ya hawa, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sasa niko na hawa, utanipenda nao? Akasema ndio, nimekubali. Alafu wakati mnaishi uende kangine kakuja ka miezi 6 ama ka miezi 2 ya nje ya ndoa.
Tena nje ya ndoa.
So unaona hapo tayari ni makosa.
Sasa hiyo ni makosa.
So kwa kujibu tu nikwambie hiyo sasa, hiyo sasa haitakuwa ni maisha.
Naam.
Hiyo si hapo, usisema ati ndapenda tu, ndapenda tu, ndapenda tu sababu napenda mtoto. Hiyo ni makosa, na hiyo hata mbele za Mungu sasa hiyo ni kadhabu imeingia tayari, hiyo ni shida.
Naam. Naam, basi mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, bila shaka umeweza kusikia vile mambo yamezidi kuchamuka ndani ya OTUMAI TV. Bila shaka kipindi ni Mambo Hubadilika. Na umeweza kusikia jinsi vile mwenzangu ameweza kukataa kabisa, hiyo ni dhambi ambayo imetokea tena ndani ya kizazi chake ama ndani ya jamii yake ama ndani ya nyumba yake. So bila shaka mpenzi mtazamaji, mimi sina budi kukamilisha kipindi chetu cha leo na kwa kusema kwamba mambo yasikubadilishe. Yes.
Ukikubali kubadilishwa, usipokubali kubadilika, utabadilishwa na lazima.
Naam. Naam. Na lazima.
Kwa hivyo usikubali kulazimishwa kubadilishwa.
Naam. Naam. Kweli.
Badilika wewe mwenyewe.
Bila shaka.
Amen.
Naam, hapo ndio kikomo chetu. Bila shaka zidi kufuatilia. Vipindi ni vingi. Mambo yanazidi kuchamuka ndani ya OTUMAI TV na kipindi ni moja kwa moja ni kipindi cha Mambo Hubadilika ndani ya OTUMAI TV.
Mambo Hubadilika ndani ya OTUMAI TV.
Karibu sana.